Unaingiza pesa. Alafu kuna shamba unaenda kulima, unazoa mazao unachukua. Unaenda tushaweka kule.
Kule mna watu wenu kule mapema tu.
Alafu kuna kibanda cha Tigo Pesa pia kipo. Wasianze kuwalalamika wakatuumizia watu wetu. Tumeweka wote kule. Lakini kuna kingine sijui kitakuwepo.
Toa siri basi.
Sijui kama kitakuwepo au akiwepo, kwa sababu hakuna alichokionyesha kiukweli, na sisi tuliwaambia, kwa sababu sisi ndugu zetu tunawapenda. Bwana huyu Ahmada hamna kitu. Sasa sijui kama kabaki au hajabaki. Umeona? Kwa hiyo ina maana kule kuna hiyo. Kwa hiyo tunapokwenda sasa ndio unakwenda ubaya ubwela.
Kondo tutakwenda kuna ubaya ubwela.
Ubaya umerudi.
Bwana wenzenu kwa Madiba hapo wamepiga mchezo wa kimataifa. Tarehe 8 pale Maafa.
Uzuri wake sio kama Ndondokela. Ndondokela ni wao. Hivyo vitu kwa Simba tumezoea sasa. Vitu vya kawaida sana. Simba ndo timu ambayo inacheza kimataifa, uamini walichokifanya. Alikuja Sevilla. Sevilla ukiwaweka na wale Augsburg ukiwaweka na Sevilla pale. Muhindi hawa watu wa kubeti beti. Atamwekea Sevilla pointi 1 ya 12, Augsburg atapata 18. Hiyo hamna ya kuficha, wote mnajua kwa kiwango. Sevilla na Augsburg wanapiga kwenye uwanja tofauti. Basi yule moja ya 12 ina maana wanaonyesha kwamba huyu asilimia 99.9 atafungwa tu. Litokee neno la mpira. Sisi tulianza na Sevilla hapa. Kipindi cha pili dakika ya 85 sisi tayari tunaongoza goli 5-2 hapa. Baadaye kuingiza wale tena naniu kina Saramba nani watoto wadogo wadogo kina Paulo Bukaba na nini, wameenda kufanya mambo ya ajabu, wale wakachomoa wakatuongeza. Lakini mwanzo kina Boko anaingia kambani, Ahmed Kagere anaingia kambani, watu wanaua tu. Na wakati ule ilikuwa Simba hatari. Simba ile nakumbuka ile ndio iloenda kumfanya Al Ahly akae nyuma yetu, tunamburuza. Wale walikufa. Hayo tushayafanya sisi kwao. Sasa hii wanayofanya wao ndo unajua sisi tunafanya makubwa alafu wao wanakuja. Si kama ile tumekwenda kwenye klabu bingwa walikuwa wao robo finali, lakini mwisho wa siku wao wameingia nao mwaka robo. Lakini mara ya ngapi? Unaona mara ya kwanza Simba kashacheza zaidi ya mara 4 kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo ina maana ukubwa wa Simba unaanzisha Simba alafu ndo twende huko kwingine. Kwa hiyo sisi tunachosema tu sasa hivi, twende uwanjani. Sisi tushakanyagwa na nyoka. Kwa hiyo tunakwenda sasa tuone tunakanyagwa tena mara pili.
Goli la Baleke umeliona kwanza? Alipiga ila moja kali sana. Watu wakasema huyu ndio Simba alikuwa anakosa striker kama huyu.
Yule wamesema sio Baleke wa Simba.
Yanga amepata. Wanamuita
Nao hawajamtambulisha, sio Baleke wa Simba. Si wamesema Jumanne au wewe hujamsikia msemaji wao?
J4 Baleke umemuona? J4 Baleke umeona goli lake alilofunga juzi?
Unajua wapo sasa hivi. Unajua ukiwa huna uhakika na unachokifanya, mtihani unakuwa mwingi. Umeona? Wapo sasa hivi, wapo kama ile karata tatu, ukicheza hapa umeliwa, hapa hujaliwa, hapa umeliwa. Hawampi mkataba kwa sababu wanakaa wanapimisha. Yule na Guede. Guede hayupo sasa hivi, si umeona? Yule na Musonda. Kuna wengi kule mkono wa kwaheri utawahusu. Yule aloleta kwenye kuhamasisha kukata viuno sijui bado yupo.
Nani? Skudu.
Yupo yule. Na kule kwao Messi kumuona. Na walimleta hapa namba 6, namba 6 ngebe chungu mzima. Siku zote ngoma ikilia sana mwishowe upasuka.
Kwa muda sio mrefu.
Ngoma ala, wewe si umeona? Kwa hiyo hatujui. Yule Ahmada wewe hujaniambia yupo hayupo?
Hii taarifa pia sina mimi, nakusikiza wewe bwana mkubwa.
Ahmada sidhani kama tutakuwa nao.
Watoka mtibu.
Walikuja wakasema beki sijui la kimataifa sijui la nini.
Mamadou Doumbia.
Gift Freddy yupo?
Gift Freddy. Taarifa bado hatuna kama ameondoka.
Yupo. Wanakuwa kimya kimya. Wanaona aibu, wanaona aibu. Lakini tunasema tu ubaya ubwela.
Ubwela. Sasa
Si umemwona hata yule mzee kagupuka. Yule mzee kagupuka, kaona mimi sio ndondokela. Mimi naijua hii uto tokea enzi hiyo, nyuma mwiko naijua.
Unamzungumza mzee Magoma hapa, si ndio?
Ala, sasa si unaona karuka yule. Yule mzee anajitambua. Wewe haiwezekani kila mtu ukampe yeye kila kitu. Siku atakapokuwa yeye Mungu kamchukua. Ukiuliza tumebakia na nini na nini? Wao si wanavuna wao, wewe hujui. Na unamuona yule siku zote unavopigana vita nyuma yako lazima kuna watu. Unadhania kuna mmoja mwenye kinyongo, timu tu inafanya vizuri. Ngoja msimu tuingie, tutakavyokuwa tumewakokonoa kokonoa, Utaona watakavyofurushwa wale.
Bwana Haji Sunday Manara anarejea. Leo ndo adhabu yake imekwisha kabisa.
Mbona hata leo unaongopa leo? Si alikata rufaa ikaenda mbele?
Ameita press leo na kwenye ukurasa wake Instagram ameandika kabisa urejeo wa mfalme.
Wakati anatumikia adhabu yake, ngoja basi nikwambie, haya mambo hayatakiwi kuficha ficha.
Sasa tutuambie. Haya usifiche.
Wakati anatumikia adhabu yake kulikuwa na vitu vingi ambavyo havitaki, alikuwa anavunja pia, lakini aliambiwa alipe kiasi kabla ya siku kadhaa, hakulipa. Lakini kuna vitu vingi vilikuwa anavifanya ambavyo havitakiwi, wanaendelea kumuonya. Adhabu yake vipi? Unachotakiwa kusema anarejea ni kuisubiri kauli ya TFF wenye mpira wao, wakisema anarejea akarejea. Kwani kwa yeye anacheza namba ngapi? Sisi tunamuogopa yule, watamfukuza hivi sasa. Ndio maana Magoma akakwambia kutwa yule alikuwa enzi hizo anabinua tu kama tipa. Sisi tunamuogopa, anacheza namba ngapi? Ana anachocheza, ngoja timu yake isiperform kama hawajamkimbiza watiji anafanya. Kwa hiyo vitu kama hivyo akiwa anafanya unamwacha aendelee kufanya.
Bwana sasa pale kuna Alikamwe, Priva, Manara anaongezeka kwenye afisa usomeshaji.
Lakini wote
Pale itakuwaje? Yaani nyinyi mna mediali tu. Muone kama mtaelemewa.
jeshi la mtu mmoja wale walikuwa tokea enzi hizo wameanza wanakuwa wengi sana tokea enzi hizo. Tokea enzi hizo, si unakumbuka pale? Oh my God, tokea enzi hizo umeona walikuwa wengi sana. Walikuwepo Hassan Bumbuli, alikuwepo Hassan Bumbuli, alikuwepo nani huyu kakaangu mimi nani huyu
Lakini nani Lugas hao?
Mr. Punguzo Nugas, Antonio Nugas. Alikuwepo wote, ina maana walikuwa wengi, hata vile vyeo vijui, na yule nayo Kumbahenga akawepo pale. Siku alokuwa Nugas akasema unaniletea usiku, akasema sukule lao tumelichukua. Ikatokea vita pale, yeye akasema mimi wacha nikae pembeni. Au mlikuwa mpo wakati huo nyewe? Si juzi tu hapa.
Tulikuwepo. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ya kusema weko wengi hivi na hivi gombania goli tokea enzi hizo. Sie huyu huyu Ahmed Ally anakuwa na vijana wake ndo kina sie kina Mzaramo, Pasi Milioni, Kisugu Mikoi, watu wote unaona wa kawaida tu ambayo wao kule hiyo fursa hakuna. Ukichukua wengine wanakuwa kama nyonywale. Kwa hiyo hamna wanachokifanya.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba Hajimanara mpira hujammiss. Yaani watu wa mpira hatujammiss Hajimanara kweli? Zile mbwembwe, mambo yenu ya kutaniana, utani wa jadi wa Simba na Yanga, uone kama tunamhitaji Hajimanara?
Ukitokea alivyokuwa kwetu si anagombana kila siku na watu. Kila siku nani, ukimuuliza Prisa Kishamba, ukimuuliza Kitenge Chumvi, ukimuuliza nani anapigana. Siku moja akakuiteni nyie kaleta MTV pale anatukana watu. Kwa hiyo ina maana ukitaka unarudisha kituko. Kituko kikirudi sisi wala hakituhusu. Kiendelee kituko kirudi, lakini ile sheria ifate mkondo wake.
Yanga amemwongeza miaka miwili.
Sawa, haina shida wakwao.
Sasa Yanga anakosea kwamba wanataka kufahamu baadhi ya mambo. Kwanza nataka wewe utuambie nini unachokiona kwa klabu yako ya Simba kuelekea tarehe 3, lakini pia kuelekea tarehe 8, lakini pia kuelekea kwenye safari ya Morogoro ya kwenda kuzindua jezi. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza tumekuwa mbali kwa kipindi kirefu.
Kweli.
Amenitafuta muda mwingi, lakini mashabiki zangu pia hata kwenye mitandaoni walikuwa naona wanauliza Mzaramo umekuwa kimya. Baada ya ligi kuisha, kiukweli tulikuwa na bize mihangaiko, kusafiri tena kutembelea jamaa na nini. Kwa hiyo hatukuweza kuonana, lakini naamini leo mashabiki zangu sasa wataniona kwa urahisi kabisa, wataanza sasa Mzaramo kumuona akiunguruma. Kwanza ni shukuru uongozi wa klabu ya Simba kuwa kila siku wanabuni mambo mapya kupitia idara ya habari, Ahmed Ally na wenziwe. Uzinduzi tunaenda kufanya Morogoro. Hili ni jambo kubwa na ni jambo la ubunifu mkubwa, kwa sababu siku zote idara ya habari inajitahidi kufanya mambo kwa uweledi. Hili ni jambo kubwa, wanasimba wamehamasika vizuri, lakini nafikiria tu kwa wanasimba sasa hivi tuliokuwa tumeingia kwenye nguvu moja, kila mwenye kasoro kuondoa kasoro yake na kuona usajili tuliosajili ni mzuri, kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja tena kuisapoti klabu yetu kwa nguvu zote. Na hakika kama hizo behewa tulizopewa sijui kama zitatosha, kwa sababu nyewe wenyewe mnajua ikiwa uwanjani tu jambo zito. Sasa ikiwa hapa wengi, kwa sababu tumeona watu wanaulizia ulizia hiyo kiingilio nini? Kiingilio ni jezi yako kupanda kwenda Morogoro, na ni jambo zuri.
Wako baadhi hawajawahi kupanda kabisa hii treni ya SGR. Hawajawahi kupanda. Kwa hiyo itakuwa mara yao ya kwanza. Mimi nimeshapanda, lakini kuna wengine hawajapanda, kuna wengine wamepanda. Kwa hiyo hii itakuwa fursa na yeye nayo kwenda kuzatika, kuambulia na yeye aonje. Anakosaje kuonja? Kwa hiyo naamini tutakwenda kwa pamoja wote kuhakikisha jambo hili wana Morogoro wanafurahi. Lakini tukikaa tukisema tumehamasika vipi? Tukisema ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya umerudi, ubaya ubwela umerudi, ubaya. Ubaya umerudi vipi? Huwezi kupigana vita nyuma yako ukiwa hauna mtu. Huwezi kupigana vita ukiwa na njaa. Umeona? Unapigana vita ukiwa umeshiba. Kwa hiyo tunapigana vita, lakini nyuma yetu mtu mwenye pesa ndo mwenyekiti wetu wa bodi. Lakini ukiangalia jitu la mpira Clatous Magoli umeona kaingia nyama huyo. Lakini ukiangalia Mohamed Nasoro naye yupo. Lakini ukiangalia kuna kamati mbalimbali watu wapo. Kwa hiyo tunaenda kuiunganisha nguvu moja ya klabu ya Simba ifanye vizuri. Kuna maneno mengi mashabiki wenzetu, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa timu nyingine wanajaribu kwenda, oh, watoto wadogo, watoto wadogo. Simba ndo timu ambayo inaweza kuweka mtoto mdogo akapewa muda akafanya, lakini hawa tuliowasajili sio watoto wadogo wale wanaofikiria. Tuliwatoa kina Saidi Ndemla, kina Jonas Mkude mwanzoni, tulikosa ubingwa miaka miwili mfululizo, walichukua wao back to back, lakini baada ya miaka miwili wale sasa wakawa wana experience kubwa, wana hali ya mapambano, wakaja kufanya mageuzi wakiwa wachezaji wazuri, kila mchezaji. Sasa wale kwao washacheza miaka mitatu minne kwenye mafanikio. Kwa hiyo hapa walipokuja ndo walipokuja wale, yani wachezaji washawiva ndo wanadondokea Simba kuja sasa kuonyesha kitu walichonacho. Kwa nini Simba waliwachukua? Kama tungetaka watoto wadogo basi tungechukua hapa hapa tu ambayo walikuwa hawajulikani, lakini wale wanajulikana na wamefanya makubwa kwenye klabu zao. Kwa hiyo tunakuja kufanya mambo mazuri kabisa kwenye ligi, kwa sababu mtu unakaa ukiuangalia tu mstari wa mbele unasema mwenyewe unaweza ukaogopa. Winga huku una Joshua Mutale, mtaalamu wa kukokonoa, anaikuwa anaingia kwenye utukufu, anaangalia impossible angle, aidha apige au apige cross sambusa, piga sambusa, mtu anaua. Huyu Joshua Mutale akianza kukusua kule uja huku. Kwa hiyo nakaa naangalia Joshua Mutale atakaa na nani? Yule miguu mibovu. Kuna mmoja miguu mibovu siku hizi kutwa anatendegua mara kwa mara. Tarehe 8 hiyo naizungumzia. Kulia si kuna yule miguu mibovu. Inaumia mara kwa mara. Sasa sijui atamkabaje. Lakini ukija ukiangalia kule winga moja kule sasa, kama kwanza unaweza kumwanzisha Chasambi kwa sababu kawiva huko anayoyafanya huko nasikia hatari. Kwa hiyo akikaa na yule mgonjwa wa nyonga sijui itakuwaje. Si mmesikia juzi kasema nyonga mbovu msemaji wao.
Nani huyo? Nani huyo?
Msemaji wao si kasema kaumia nyonga.
Nani huyo leo mnyenyonga? Boka.
Boka. Si ndio fullback ya kushoto yao ambayo sio lazima kaumia nyonga. Ugonjwa wa nyonga unajulikana wa muda mrefu, ukimchezesha na bongonyoka. Si umecheza mpira kaka, unajua?
Ndio najua.
Aya, ugonjwa wa nyonga hiyo. Kwa hiyo ukimwekea na Chasambi kule anakuwa nani? Au unaweza ukamwacha bana. Hebu we nani kampime umri wake yule. Unamwacha Kevin Kijili kule. Apite nayo moja. Awe anamaliza mstari kila wakati anaenda kupiga cross ndizi, lakini kama hamna watu awe anaingia nazo kwenye 18 apige mashuti. Lakini ukija kati pale unakuta jitu lenye uchu, Unalikuta jiwe Steven Mukwala, yuko pale.
Haya.
Lakini sasa ukija hapo nyuma yake hapo, nyuma ya utukufu kuja chini hapo ndo usiseme. Wamejaa. Unamuona pale Jean Charles Ahu, lakini unakaa unamuona Debora Fernandes Mavambo, unamuona yuko pale. Bwana, Simba hii. Simba hii kaka, Simba hii.
Kula kiapo.
Nakwambia hatari, tema machechini, watu tutawapima umri wao. Tutawapima umri wao. Na ukizingatia wasianze kulalamika. Ujue kule tayari tushaweka duka la ujenzi, lakini upande mmoja tukasema haiwezekani tuweke na naniu na shamba la mpunga lipo kule. Yote mavuno yetu, lakini na kibanda cha Tigo Pesa pia kipo.
Hapo una maana ukuta ujenzi sijui maana yako nini yani?
Duka la vifaa vya ujenzi.
Ndo nani huyo?
Duka siku zote linakuwa linaingiza pesa. Alafu kuna shamba unaenda kulima, unazoa mazao unachukua.
Unaenda tushaweka kule.
Kule mna watu wenu kule mapema tu.
Alafu kuna kibanda cha Tigo Pesa pia kipo. Wasianze kuwalalamika wakatuumizia watu wetu. Tumeweka wote kule. Lakini kuna kingine sijui kitakuwepo.
Toa siri basi.
Sijui kama kitakuwepo au akiwepo, kwa sababu hakuna alichokionyesha kiukweli, na sisi tuliwaambia, kwa sababu sisi ndugu zetu tunawapenda. Bwana huyu Ahmada hamna kitu. Sasa sijui kama kabaki au hajabaki. Umeona? Kwa hiyo ina maana kule kuna hiyo. Kwa hiyo tunapokwenda sasa ndio unakwenda ubaya ubwela.
Kondo tutakwenda kuna ubaya ubwela.
Ubaya umerudi.
Bwana wenzenu kwa Madiba hapo wamepiga mchezo wa kimataifa. Tarehe 8 pale Maafa.
Uzuri wake sio kama Ndondokela. Ndondokela ni wao. Hivyo vitu kwa Simba tumezoea sasa. Vitu vya kawaida sana. Simba ndo timu ambayo inacheza kimataifa, uamini walichokifanya. Alikuja Sevilla. Sevilla ukiwaweka na wale Augsburg ukiwaweka na Sevilla pale. Muindi hawa watu wa kubeti beti. Atamwekea Sevilla pointi 1 ya 12, Augsburg atapata 18. Hiyo hamna ya kuficha, wote mnajua kwa kiwango. Sevilla na Augsburg wanapiga kwenye uwanja tofauti. Basi yule moja ya 12 ina maana wanaonyesha kwamba huyu asilimia 99.9 atafungwa tu. Litokee neno la mpira. Sisi tulianza na Sevilla hapa. Kipindi cha pili dakika ya 85 sisi tayari tunaongoza goli 5-2 hapa. Baadaye kuingiza wale tena naniu kina Salamba nani watoto wadogo wadogo kina Paulo Bukaba na nini, wameenda kufanya mambo ya ajabu, wale wakachomoa wakatuongeza. Lakini mwanzo kina Boko anaingia kambani, Ahmed Kagere anaingia kambani, watu wanaua tu. Na wakati ule ilikuwa Simba hatari. Simba ile nakumbuka ile ndio iloenda kumfanya Al Ahly akae nyuma yetu, tunamburuza. Wale walikufa. Hayo tushayafanya sisi kwao. Sasa hii wanayofanya wao ndo unajua sisi tunafanya makubwa alafu wao wanakuja. Si kama ile tumekwenda kwenye klabu bingwa walikuwa wao robo finali, lakini mwisho wa siku wao wameingia nao mwaka robo. Lakini mara ya ngapi? Unaona mara ya kwanza Simba kashacheza zaidi ya mara 4 kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo ina maana ukubwa wa Simba unaanzisha Simba alafu ndio twende huko kwingine. Kwa hiyo sisi tunachosema tu sasa hivi, twende uwanjani. Sie tushakanyagwa na nyoka. Kwa hiyo tunakwenda sasa tuone tunakanyagwa tena mara pili.
Goli la Baleke umeliona kwanza. Alipiga ida moja kali sana. Watu wakasema huyu ndo Simba alikuwa anakosa striker kama huyu.
Yule wamesema sio Baleke wa Simba.
Yanga amepata. Wanamuita
Nao hawajamtambulisha, sio Baleke wa Simba. Si wamesema Jumanne au wewe hujamsikia msemaji wao?
J4 Baleke umemuona? J4 Baleke umeona goli lake alilofunga juzi?
Unajua wapo sasa hivi. Unajua ukiwa huna uhakika na unachokifanya, mtihani unakuwa mwingi. Umeona? Wapo sasa hivi, wapo kama ile karata tatu, ukicheza hapa umeliwa, hapa hujaliwa, hapa umeliwa. Hawampi mkataba kwa sababu wanakaa wanapimisha. Yule na Guede. Guede hayupo sasa hivi, si umeona? Yule na Musonda. Kuna wengi kule mkono wa kwaheri utawahusu. Yule aloleta kwenye kuhamasisha kukata viuno sijui bado yupo.
Nani? Skudu.
Yupo yule. Na kule kwao Messi kumuona. Na walimleta hapa namba 6, namba 6 ngebe chungu mzima. Siku zote ngoma ikilia sana mwishowe upasuka.
Kwa muda sio mrefu.
Ngoma ala, wewe si umeona? Kwa hiyo hatujui. Yule Ahmada wewe hujaniambia yupo hayupo?
Taarifa pia sina, mimi nakusikiza wewe bwana mkubwa.
Ahmada sidhani kama tutakuwa nao.
Watoka mtibu.
Walikuja wakasema beki sijui la kimataifa sijui la nini.
Mamadou Doumbia.
Gift Freddy yupo?
Gift Freddy. Taarifa bado hatuna kama ameondoka.
Yupo. Wanakuwa kimya kimya. Wanaona aibu, wanaona aibu. Lakini tunasema tu ubaya ubwela.
Ubwela. Sasa
Si umemwona hata yule mzee kagupuka. Yule mzee kagupuka, kaona mimi sio ndondokela. Mimi naijua hii uto tokea enzi hiyo, nyuma mwiko naijua.
unamzungumza mzee Magoma hapa, si ndio?
Ala, sasa si unaona karuka yule. Yule mzee anajitambua. Wewe haiwezekani kila mtu ukampe yeye kila kitu. Siku atakapokuwa yeye Mungu kamchukua. Ukiuliza tumebakia na nini na nini? Wao si wanavuna wao, wewe hujui. Na unamuona yule siku zote unavopigana vita nyuma yako lazima kuna watu. Unadhania kuna mmoja mwenye kinyongo, timu tu inafanya vizuri. Ngoja msimu tuingie, tutakavyokuwa tumewakokonoa kokonoa, utaona watakavyofurushwa wale.
Bwana Haji Sunday Manara anarejea.
Leo ndo adhabu yake imekwisha kabisa.
Mbona tarehe unaongopa leo? Si alikata rufaa ikaenda mbele?
Ameita press leo na kwenye ukurasa wake Instagram ameandika kabisa urejeo wa mfalme.
Wakati anatumikia adhabu yake, ngoja basi nikwambie, haya mambo hayatakiwi kuficha ficha.
Sasa tuambie. Haya, usifiche.
Wakati anatumikia adhabu yake kulikuwa na vitu vingi ambavyo havitaki, alikuwa anavunja pia, lakini aliambiwa alipe kiasi kabla ya siku kadhaa, hakulipa. Lakini kuna vitu vingi vilikuwa anavifanya ambavyo havitakiwi, wanaendelea kumuonya. Adhabu yake vipi? Unachotakiwa kusema anarejea ni kuisubiri kauli ya TFF wenye mpira wao, wakisema anarejea akarejea. Kwani kurejea anacheza namba ngapi? Sisi tunamuogopa yule, watamfukuza hivi sasa. Ndio maana Magoma akakwambia kutwa yule alikuwa enzi hizo anabinua tu kama tipa. Sisi tunamuogopa, anacheza namba ngapi? Ana anachocheza, ngoja timu yake isiperform kama hawajamkimbiza watiji anafanya. Kwa hiyo vitu kama hivyo akiwa anafanya unamwacha aendelee kufanya.
Bana sasa pale kuna Alikamwe, Priva, Manara anaongezeka kwenye afisa usomesha.
Lakini wote
Pale itakuwaje? Yaani nyinyi mna mediali tu. Muone kama mtaelemewa.
jeshi la mtu mmoja wale walikuwa tokea enzi hizo wameanza wanakuwa wengi sana tokea enzi hizo. Tokea enzi hizo, si unakumbuka pale? Oh my God, tokea enzi hizo umeona walikuwa wengi sana. Walikuwepo Hassan Bumbuli, alikuwepo Hassan Bumbuli, alikuwepo nani huyu kakaangu mimi nani huyu
Lakini nani Nugazi hao?
Mr. Punguzo Nugas, Antonio Nugas. Alikuwepo wote, ina maana walikuwa wengi, hata vile vyeo vijui, na yule nayo Kumbahenga akawepo pale. Siku alokuwa Nugas akasema unaniletea usiku, akasema sukule lao tumelichukua. Ikatokea vita pale, yeye akamsema mimi wacha nikae pembeni. Au mlikuwa mpo wakati huo nyewe? Si juzi tu hapa.
Tulikuwepo. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ya kusema weko wengi hivi na hivi gombania goli tokea enzi hizo. Sie huyu huyu Ahmed Ally anakuwa na vijana wake ndo kina sie kina Mzaramo, Pasi Milioni, Kisugu Mikoi, watu wote unaona wa kawaida tu ambayo wao kule hiyo fursa hakuna. Ukichukua wengine wanakuwa kama nyunywale. Kwa hiyo hamna wanachokifanya.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba Hajimanara mpira hujammiss. Yaani watu wa mpira hatujammiss Hajimanara kweli? Zile mbwembwe, mambo yenu ya kutaniana, utani wa jadi wa Simba na Yanga, uone kama tunamhitaji Hajimanara?
Ukitokea alivyokuwa kwetu si anagombana kila siku na watu. Kila siku nani ukimuuliza Prisa Kishamba, ukimuuliza Kitenge Chumvi, ukimuuliza nani anapigana. Siku moja kakuiteni nyie kaleta MTV pale anatukana watu. Kwa hiyo ina maana ukitaka unarudisha kituko. Kituko kikirudi sisi wala hakituhusu. Kiendelee kituko kirudi, lakini ile sheria ifate mkondo wake.
Yanga amemuongeza miaka miwili.
Sawa, haina shida, wakwao.
Sasa Yanga anakosea kama Yanga hawajui kama huyu jamaa sheria kamaliza hukumu Mzaramo kweli?
Wakwao yule ile miaka miwili inavunjika wakati tutakapokuwa tunafanya vizuri. Tutakapokuwa sisi.